Vitu vingine vinaenda kwenye moyo. Mimi nishakuwa mtu mzima, mke wangu.
Inajulikana.
Sasa vile anavyotiririka vile, naona kabisa kama anaingia kwenye nyumba za watu. Ha? Anaingia kwenye majukumu Anaingia kwenye majukumu yangu mimi na mke wangu.
Anaingia kwenye nyumba ya nani?
Na kusikiza kijana, endelea.
Msikilize tu.
Siingii kwenye majukumu yako ya familia, ila nimekuja hapa kuongea ukweli kwa sababu kuachia wewe huru na mama pia wewe na amani.
Kwa hiyo wewe unaona haya matatizo yetu mimi na mke wangu unaweza ukayamaliza wewe? Alafu tena unaniingizia watu nisiowajua.
Kwa kiasi chake naweza nikayamaliza kwa sababu huyo mwanamke ambaye ni Shakila, ambaye ni mwanamke wako wewe, aliyekudanganya kwamba ana ujauzito wake, ile mimba sio ya kwako.
Ndio, ndio, Ala, mimba sio ya kwangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Kuna dada pale, yeye ametokea Mabibo, yeye ni rafiki yake wa karibu na yule kimada wako ambaye anaitwa Shakila, yule wa Madale. Ana jambo naye la kukuambia, najua litakushtusha pia. Kama una pressure ungejitahidi kidogo kujikaza, na mimi najua uwaamini hawa.
Sio amini hata kidogo.
Sawa, basi msikilize naye ana jambo ambalo tutalitafutia ufafanuzi wake. Dada, karibu.
Kwanza naanza na salamu babangu.
Karibu sana. Karibu kwa Mzee Ngonyani. Mimi ni Mzee Ngonyani mwenyewe.
Asante.
Hapa tumeitwa tuna Mheshimiwa Ivan.
Sawa.
Nakusikiliza mwanangu.
Wewe ni babangu pia, wewe ni kama mama yangu pia.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa sababu naonea huruma sana. Huyu ni kama mama kwangu na mimi pia ni mwanamke. Baadaye naweza nikawa mama, alafu yaani jinsi anavyoteseka huyu nikachukua na mimi kwamba baadaye na mimi naweza nikateseka kama ya jinsi anavyoteseka.
Ndio.
Babangu, wito wangu mimi kuja hapa kwa sababu ya huruma ya mama.
Ndio.
Kuna mdada anaitwa Shakila.
Shakila. Wewe umejua nani na Shakila?
Shakila ni rafiki yangu, ni shoga yangu.
Ndio. Mshaanza kukorofishana huko.
Yaani hapana. Shakila ni mtu wangu wa karibu sana ambaye kitu chake lazima aje kuniambia.
Wewe huyu unamfahamu wewe?
Namfahamu kutokana nilivyoona video yake kwenye mtandao. Ndio nimetokea kumfahamu. Na jinsi nilivyoona ile video niliguswa sana.
Ndio.
Nikasema mimi kama ni mwanamke na pia naweza baadaye nikaja kuwa na mtoto wangu na akateseka kama hivi mama anavyoteseka.
Na lipi? Huyo mama anateseka na nini wewe unavyoona?
Nimemwonea mama anavyoteseka na wewe pia anateseka kuhusu watoto wake baadaye itakuwaje? Maana kaona mali zote zinapukutika kwa wanawake waliokuwa nao. Wito wangu mimi hapa kuhusu Shakila.
Au unabisha hilo?
Mimi kwa hilo namsikiliza kwa umakini sasa, kwa sababu unaona kama pressure inapanda inashuka.
Yaani msikilize tu tena, msikilize tena hata usibishebishe.
Pressure inapanda inashuka.
Wewe msikilize aeleze mpaka mwisho ujue anasema nini. Hayo mahojiano yote sio ya kumhojihoji, mimi sijaona kama yana mantiki. Bali unatakiwa msikilize anachokisema anasema nini, afu ukipokee.
Vitu vingine vinaenda kwenye moyo. Mimi nishakuwa mtu mzima, mke wangu.
Inajulikana.
Sasa vile anavyotiririka vile, naona kabisa kama anaingia kwenye nyumba za watu. Ha? Anaingia kwenye majukumu ya watu.
Anaingia kwenye nyumba ya nani?
Anaingia kwenye majukumu yangu mimi na mke wangu. Na kusikiza kijana, endelea.
Msikilize tu.
Siingii kwenye majukumu yako ya familia, ila nimekuja hapa kuongea ukweli kwa sababu kuachia wewe huru na mama pia wewe na amani.
Kwa hiyo wewe unaona haya matatizo yetu mimi na mke wangu unaweza ukayamaliza wewe? Alafu tena unaniingizia watu nisiowajua.
Kwa kiasi chake naweza nikayamaliza kwa sababu huyo mwanamke ambaye ni Shakila, ambaye ni mwanamke wako wewe, aliyekudanganya kwamba ana ujauzito wake, ile mimba sio ya kwako.
Ndio. Ndio. Ala, mimba sio ya kwangu.
Ndiyo.
Na unasubutuje kuongelea swala hilo la swala la mimba la Shakila hapa mbele ya mke wangu? Au ndio hivyo umezunguka zunguka, umetumwa kuja kuharibu familia za watu?
Hapana. Kitu ambacho kimenileta hapa ni iko kwa sababu huruma yangu.
Huruma ya nini? Kuwa makini na hayo unayoyazungumza.
Huyu ni mama, najua jinsi anavyopitia, Na yeye ni babangu.
Huyu ni mamako sawa, na mimi ni babako.
Kwa hiyo najua jinsi mama anavyopitia.
Sasa huyu Shakila mshaanza kugombana labda.
huko mtaani. Maanake nyie vijana mkishaanza kugombana mnaharibiana sehemu ya ugali. Huyo Shakila kajaji hapa.
Hapana babangu, simharibii mtu. Sasa hapa kumharibia mtu yoyote yule.
Unanizalilisha.
Kwani wewe mzee, wewe dada ushaimuona na ukaribu na Shakila?
Sijawahi kumuona, lakini anavyonyooka ni kama vile anacheza picha, kwa sababu huyo anayemuelezea sijawahi kuwakuta akiwa mashoga hata kidogo.
Wala kule nyumbani kwako hujawahi mkuta kule ambako uliko?
Sijawahi kumkuta, naona kama sinema anatengeneza kuja kuharibu familia ya.
Hebu
Wewe unahisi hao watu wamekuja kuharibu ni sinema?
Ngoja mimi nimsikilize mpaka mwisho, nisimkatize.
msikilize. Mimi nimekwambia usimkatize, msikilize aongee amalize. Ujue kwamba dhumuni lake huyu sio mjinga atoke alikotoka aje mpaka hapa. Ana akili zake timamu. Amekuja hapa kwa sababu ameshakuelekeza kwamba niliona 1 2 3 na nimekuja hapa kwa dhumuni 1 2 3. Asingetoka huko alikotoka kuja hapa mume wangu. Kwa hiyo inabidi umsikilize anachokizungumza na wewe kuingia akilini na yani tega hicho kichwa chako vizuri ili anachokiongea wewe msikilize. Sasa unapomkatiza unamhoji kama vile yani unamkatisha yale maneno anayoyaongea. Yani kama ukubaliani na ukweli kama vile wewe unajiaminisha. Msikilize aongee kwanza afu tujue mwafaka ni nini.
Kwa heshima ya mama, na mimi kidogo pia nakupa nafasi ya kuzungumza, ila mke wangu, hebu tuliza paniki kwanza, mimi nakujua
Sawa.
Sijapaniki na ndio maana nimekuelekeza msikilize.
usipaniki.
Sasa mimi unanipanikisha kwa sababu humsikilizi yule binti, unabisha, sijui mara unaenda huku. Tulia akuelekeze alichokijia hapa. Sawa? Kwa sababu kumuita binti mpaka anafika hapa sisi tumepata shida kubwa sana, hujui tumepitia mangapi. Msikilize. Sitaki mambo yako au unabishabisha. Unabisha kitu gani? Unataka kuzidi kunipandisha pressure ama nini?
Alafu kwani huyu jambo la kwamba sijui wale wanawake wameenda kushtaki na nini, wao sehemu ya mirathi, sehemu ya familia, hajui?
Ninavyokuambia hivi anajua kwamba wale mabinti wameenda kushtaki, na ndio maana namwambia hivi ili upate ukweli, nyamaza, kwa sababu wale mabinti yule nani Leila kaenda kashtaki, yule mwingine kaenda kashtaki. Sasa wewe ili ukweli upate kwamba ukweli uko wapi na hii kesi isikuendeshe wewe, sikiliza upate pa kuanzia, lakini unakuwa mbishi. Unatakaje yani? Mimi mbona nimekaa pembeni nimesikiliza, unadhani siumii na haya yote yaliyopitia? Au unadhani mimi kwenda kukaa kule kwetu napenda? Ni mambo yaliyoniumiza na bado yanaendelea kuniumiza, lakini nimenyamaza nijue ukweli wake uko wapi. Kwa hiyo na wewe naomba usikilize kama binti anachokiongea, tujue ukweli uko wapi, ndio hicho tu basi. Sitaki kelele nyingine zikiendelea.
Unajua kwamba wale mabinti wamekushtaki kwamba wanataka wawe sehemu ya urithi au sehemu ya familia yako.
Hilo ndo nalifahamu kwa sasa hivi.
Ni kweli analifahamu sasa hivi?
Hilo swala la kusema kwamba mabinti wameenda kumshtaki, anawezaje kulifahamu sasa hivi? Huyu anakataa kwa sababu anajua mimi sijui. Yaani huyu hapa alipo hajui kwamba hizo taarifa mimi ninazo. Kwa sababu gani? Nasikia yule mtu alioniambia akasemaje, "Oh, sitaki mke wangu ajue hizi taarifa maana namjua ana pressure, asije akaanguka akafa akajua kwamba mabinti wameenda kunishtaki kwamba wanataka mali." Kwa hiyo anataka afanye mambo yake nini kimya kimya, lakini mimi nishajua. Kwa hiyo sio kwamba hajui, anajua kila kitu. Hapo alipo anajua kila kitu kwamba mabinti wameshaenda kushtaki. Ndio maana namwambia hivi, baba, mume wangu, sababu wewe ni mume wangu bado. Najua kila kinachoendelea. Kwamba wale mabinti wameshaenda kushtaki na wanataka stahiki ambazo yani wanaona kama wanastahili, lakini hakuna kitu kama hicho. Siwezi kukubali mali za watoto wangu zikapotea kijinga. Kwa hiyo naomba umsikilize au msikilize huyu kaka, msikilize na yule mtoto pale, ujue mwafaka uko wapi baba, unapotezwa na unaenda kupotea na unaisha. Nadhani umenielewa.
Umemwelewa?
Mama, mimi naomba nimsikize huyo kijana aliyokuja, huyo binti aliyokuja kwa
Kwa hiyo la kwamba wamekushtaki ni kweli sio kweli? Sema tu ukweli.
hii ya kunishtaki. Mke wangu mfukunyuku sana, mkubwa akiharibu jambo huwa uchochwama. Ngoja kwanza nimsikize huyo binti aongee amalize.
Ah, ni kweli umeshtakiwa, wale mabinti wanataka mali, watu wangu pia wanataka kujua.
Huo ukweli tutaufahamu. Ngoja kwanza Laila aje.
Ah, yani issue ya kwamba wewe wameenda kukushtaki ni kweli?
Hiyo kushtaki hapana, sio kweli, hiyo sikubali, kwa sababu sijaona dosari yoyote katika mashtaka.
Sio kweli? Ni kweli mama, wale mabinti hawajaenda kumshtaki?
Huyu kashtakiwa baba, usiogope wala nini. Mimi kiukweli wote naujua kashtakiwa. Leila ameenda kushtaki, nasikia akafungua kesi kwamba mke wake kashajua ukweli na mali zake mwanamke anataka zirudi kwenye mikono yake, hizo nyumba walizopangishiwa kwamba nisitishe kila kitu, si unaelewa? Kwa sababu nikwambie tu siri moja ambayo sikuisema hata mwanzoni, hata kadi ya benki nimeshasema namiliki kadi hii. Kwa hiyo hawezi kutoa hela kusema kwamba labda anaweza mimi kuanzia pale, sawa. Nilivyojua tu, nilivyoanza kufuatilia yale mambo, nilivyoanza kujua, nikaenda nikachukua kadi ya benki, si unaelewa? Kwa hiyo hapa sasa hivi aibu imemshika kwa sababu anaona mimi sijui, ila mimi najua kila kitu. Na yule dada ndio maana huyu unahisi kuna vitu waliongea baada ya kutoka hapa.
Kwa hiyo akamwambia yule dada kwamba labda kadi ya benki sina sijui nini. Ndio maana yule binti kaamua kwenda kufanya nini? Kushtaki ili asaidiwe na sheria kwamba watoto wanapataje haki.
Ili asaidiwe na sheria.
Lakini ili upate na wewe haki zako za watoto wako zisipotee kwa ajili ya upuuzi wako uliofanya, inabidi uwasikilize watu, ujue wanakusaidia vipi, usiwe mbishi.
Mzee, umemwelewa? Wewe umeshtakiwa.
Nimeshakuelewa mke wangu. Ngoja niwe mpole mke wangu ili kwanza ili swali liishe.
Ndio umeshtakiwa, tuambie tu kweli, wameshtaka hajashtaki?
Sasa umeshtaki hujashtaki? Nataka tu ukubali.
Ngoja kwanza wamalize kuzungumza hapo.
Sema ukweli kwanza, wamekushtaki wale mabinti mahala baada ya pale kwamba wanahitaji mali au hawajakushtaki?
Wameshtaki.
Haya, endelea dada. Mwambie ukweli kwamba amekwambia mimba sio yako.
Mwambie kila kitu kama ulivyoniambia.
Ile mimba ya Shakila sio ya kwako.
Mimba Shakila sio ya kwangu.
Ndio. Shakila na mwanaume wake anaitwa Sefu ndo mwenye ile mimba. Ndio maana nimekuja hapa kuongea ukweli huo. Sio kwamba eti namuonea wivu.
Ongea binti yangu. Sasa hivi naona kidogo kama umeitwa na Roho Mtakatifu. Ongea kidogo na kusikiza.
Yule ni rafiki yangu.
Ndio.
Sio kwamba nimekuja hapa kwamba eti namuonea wivu. Hapana. Jinsi nilivyoguswa ndio ambapo mama kaniomba hapa, ndio nimefika hapa kuongea ukweli uliokuwepo. Pia ile nyumba ambayo uliompangia wewe, siku ambayo wewe hauendi, anaenda wewe mwanaume wake.
Kwa hiyo kuna kijana ambaye anachezea kule.
Ndio. Na kuhusu ile mimba, walipanga yeye na mumewe wasingizie kwamba mimba ni ya kwako, ili mradi wapate mali zote za kwako.
I say. Hiyo kwa hapa walipofika hawapati kitu. Na hili swala bora lishafika kwa mke wangu. Mke wangu ni mfukunyuku kishenzi. Wataula wachuya.
Kwa hiyo hayo ndio unayoona sasa hivi kwamba mke wangu ni mfukunyuku ataula wachuya.
Ngoja aje.
Ina maana hili swala nisingelifuatilia, wewe ungekuwa wapi sasa hivi? Unakuja kuniambia ati ni mfukunyuku, bado hii haijaisha, kwa sababu ukisema ni mfukunyuku sawa, nitajua kitakachoendelea. Unadhani wewe utakuwa umejizalisha kiasi gani? Na hivi vitu nilikwambia tokea mwanzoni, niambie ukweli, hata huko kote tusingefikia. Lakini wewe ulifanya nini? Sasa hivi unakuja kusema eti oh, mke wangu ni mfukunyuku, wataula wachuya, wataula wachuya. Mimi nikiamua kusema basi, nikiamua kunyamaza nitanyamaza, kwa sababu na mimi nimechoka. Kama mtu mzima mwenyewe unashindwa kujitambua kwenye akili yako kwamba baya ni lipi, zuri ni lipi. Kuna mambo sasa hivi yanavyoendelea hapo, unabidi uachie vijana, wewe umri ushaenda. Eh? Haya sasa hivi ni sala ngapi? Uanze tena kupambana na Shakila, uanze kupambana na mama wawili, utapoteza mangapi? Mpaka huo ukweli waje wakubali kwamba bwana kweli mimba niliyokusingizia, huyu wakubali kwamba bwana watoto sio wa kwako, utakuwa umepoteza muda mwangu. Lakini haya mambo nilikwambia toka mwanzoni, we baba mtu mzima. Eh? Ni mambo gani unafanya kwa watoto wadogo? Na watoto wa sasa hivi wengi wanatafuta pesa jinsi ya kuishi, wanatafuta kila njia. Wa baba kama nyinyi ambao hamjielewi, akiingia kwenye 18 zako unashindwa kuchomoka, ndio mnapigwa, mali za watoto wenu zinaenda, mnashindwa kujikomboa. Mnajikomboa vipi? Je, wasingetokea hawa wasingekuwa ushapigwa? Na mpaka sasa hivi hatujui kweli kwamba atakuja kukubali au atakataa. Unadhani utakuwa wapi wewe? Hebu elemikeni wa baba, elemikeni. Wewe uwe fundisho kwa wanaume wenzako ambao hawajielewi. Unawezaje kumwamini mtu anakuambia eti nina mimba, nina mimba, unaenda kumpangishia, sijui haya nasikia na gari umemnunulia. Eh? Na ole wako yani ole wako nirudi pale nyumbani, vitu nilivyoviacha nivikute viko tofauti, nikute sijui hamna kadi ya gari, sijui hamna nini. Baba, nakwambia hapa hayatafika hapa. Yaani hapa ndio tutaenda mbele zaidi mpaka utasema kwa nini. Ndio nishakwambia.
Umeelewa bi mkuu?
Mke wangu, nakuelewa. Lakini ulichoniitia kwa leo hai kiboko. Mimi nakuachia majukumu yote. Hebu wafuatilie jinsi wanavyoongea hao wanaosema mimi nimezaa nao, na wengine sijui wake wa fulani, sijui watoto wa fulani. Jaribu kuwafuatilia.
Yaani hapa baba, umesikia babangu? Mimi sio kuwafuatilia. Mimi siwezi kuwafuatilia. Mimi ndio nimewatia mimba. Mimi ndio nimezaa nao. Yeye anatakiwa aweke kichwa, sawa? Baba mwenye hekima unasikiliza, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa ninachokitaka nyinyi mlishaniambia huyu sio watoto wangu. Wewe ushaniambia yule mtu mimba sio ya kwangu. Ninachokitaka wale watu waje hapa, kila mtu anithibitishie. Wewe mwenyewe ukiwepo kidedea, ukisikiliza na kuyaweka kichwani ya kuingia vizuri, ndipo utapata ufumbuzi. Lakini sasa hivi ukiniambia mimi nifuatilie, mimi nafuatilia nini wakati mimi mwenyewe jambo linaniumiza mimi? Kuna mtu anayeweza kumfuatilia mke mwenzake?
Mimi nadili na wewe, wewe ndio uliyeyasababisha uyamalize mwenyewe. Wasikilize wale watu waitwe hapa waongee ukweli wao, basi habari iishe. Ukiniambia mimi nifuatilie kwenye lipi?
Yaani hapa waje hao, waje hao.
Amani, una lolote la kusema?
Yaani kama anavyosema mama, mimi ni pamoja na mama. Waje hao, sio Leila, Shakira, waje hapa wathibitishe kwamba je, watoto kama hao watoto wa bro ni kweli nimekuaje wa Ngonyani au na hiyo mwenye mimba Shakira pia aje hapa julikana mimba je ya Ngonyani au huyo sijui Sefu sijui Safu sijui nani. Tena inawezekana hata Sefu mwenyewe aje hapo, waje hapa wote kama watapatikana. Hili jambo lilikanisha hapa.
Na yeye mwenyewe akipatikana aje, hili jambo lishakuwa ni zito. Ivan, lishakuwa ni zito. Mimi nilijua kwamba limeisha, kumbe jambo ndio linaanza upya. Yaani kama vile ndio mambo yanafufuka upya, kumbe mambo yote haya haya. Mimi ningesema Ivan sifuatilie hili jambo, mali za watoto wangu singekuwa zishapotea. Lakini imesimama kama mama kujua kinachoendelea. Nimekuja kujua nikasema yameshaisha, labda watajirekebisha. Wameenda kufufua na makesi. Leo yanakuja kujulikana, hujui kama ni Mungu ndo amefanya yote yajulikane. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea kimalizikia hapa, waitwe huyo mabinti waitwe na huyo bwana wake na yeye aitwe hapa, la sivyo nikwambie Ivan, nakwambia mbele za Mungu, naenda kuchukua hatua mwenyewe. Namshtaki yule binti, namshtaki na yule kijana na huyu dada, nakwambia nitamshika mkono na atakuwa shahidi yangu. Ndio nishamaliza kabisa yani.
Mzee Ngonyani.
Ndio.
Mazito.
Ivani, nimeingia kwa kikango.
Sasa wewe kwani kwanza siku ile mzee ulivyokimbia ulienda wapi?
Mzee mzima, mimi nilitoka hapa akaenda kujichimbia nyumbani.
Kwa maana yake uchapo kawasha gari.
Nikawasha gari nikaondoka. Hayo ni mazito, nimejikoroga.
Na sasa kwa ajili gani uliamua kuingia kwenye huu ulevi wa mapenzi wa vimada wanne, kwa nini?
Ndugu yangu, ni mambo ambayo hayaelezeki. Siri za wanaume, mimi nayo siri zetu zinafanana.
Mimi kusema kweli wanawake wanne si watano, manake tukimjumlisha na mke wako siwezi. Maana mimi hapa ni mngoni mwenzako mimi. Mimi ni mngoni. Mimi ni mngoni. Mimi ni Nchimbi. Ila wanawake watano mimi mwenyewe mzee wangu siwezi. Yaani kwa nini uliamua kuingia kwenye huo ulevi wa mahusiano? Huoni kama umekurudisha nyuma sana na umekuharibia familia?
Ulevi bwana ni mkubwa. Kwa sababu kipindi cha mwanzoni cha ujana nilikuwa nahangaika kutafuta hela tu. Wakati namuoa huyu mama nikaona sasa kama tumeshaanza kuzoeana, tumelingana, nikasema nisogee kidogo, kumbe ndio naharibu. Kwanza namshukuru huyu mama mvumilivu sana, mpaka hapa tulipofikia, ni majukumu yote namwachia yeye. Mimi ni kama baba, nitamuomba radhi haya mambo yaishi, kwa sababu kila mtu alitimua. Mimi nilienda nyumbani, huyu alienda huku katokomea, sasa hivi ana wiki ya pili. Kumkuta mke wangu hapa yupo salama, na mimi kidogo pressure imeshuka. Nafikiri tukitoka hapa nitaenda nyumbani na mke wangu, tutazungumza tu, yanazungumzika, yataisha. Na wao wakina
Uende nyumbani na nani? Yaani mimi niende nyumbani kabisa kwa yale yote. Yale yote yaliyotokea nijitoe hapa niende nyumbani mimi na wewe. Mimi siwezi nikaenda nyumbani na wewe. Tumalize kwanza hili. Tukishamaliza hili, tujue kinachoendelea, nijue mali za watoto wangu zinakaa kwenye usalama gani. Lakini kwenda nyumbani kwenye ile nyumba, kaa na nyumba yako jiangalie. Jiangalie na ile nyumba yako. Nimechoka jamani. Haya mambo yameanza muda mrefu, leo tena ndio yanafufuka mengi jamani. Nifanyeje sasa? Nimechoka baba, nakwambia hivi, nyumbani siendi, ila tujue kwanza hili linafika wapi. Nijue kwanza msimamo wako wewe uko wapi baada ya kusikia hayo yote, baada ya kuwaita wale mabinti wamekuja, msimamo wako uko wapi? Lakini kwenye ile nyumba sikanyagi, siendi, kwa sababu watu wanakuambia hivi, unajua hata yule msanii aliyesema bora ugali na dagaa kwenye amani kuliko alinyama kwenye raha. Mimi nimekula nyama sana kwenye furaha, lakini hamna furaha. Lakini leo naipata amani japo kidogo kwenye dagaa. Nimeenda kwa wazazi wangu nina amani kuliko nirudi tena pale. Tujajua mwafaka uniambie eti naenda na mke wangu, haya mengine yameibuka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Moyo wangu umechoka, umeinama kabisa, hauna amani.
mke wangu, nakuomba radhi.
Kwa hiyo wewe ninachokuomba sasa hivi ni wewe wale watu waitwe, uwasikilize hapa, tujue tunafanyaje, ujue unatoka vipi kwenye hili. Wewe mwenyewe ujue uamuzi kama mwanaume unautoa vipi, lakini huwezi ukasema eti kwamba namwachia simu kwa wewe. Wale waitwe, unasikia Ivan mwanangu, waite wale wa binti tuwafanyie mpango, waitwe wote. Ikiwezekana tufanye hali na mali mpaka yule kijana tumpate. Tukishampata na yule kijana naye aje hapa ajieleze kwamba ilikuwaje, kwa sababu yule kijana hana nguvu yoyote. Tukishamshika yule binti, kijana hana nguvu, ataogopa kwenda jela, kwa sababu hiyo ni kesi tayari, hiyo ni kesi. Kwa hiyo yule kijana ataongea ukweli wake wote, na baada ya kuongea ukweli mimi nitajua nitafanyaje, lakini huyu mzee bado hajielewi.
Ivani, hebu fanya mpango wale Watu wapatikane.
Kwani wakati unakuja hapa mzee, ulikuwa ni mind kwamba toa mic nini, nitakufunga, nitakushtaki.
Sasa hivi nishaona una umuhimu kidogo.
Na juzi tu hapa si umenifungulia mashtaka mimi polisi.
Ile nitakaseli. Sisi ni watu wazima.
Kwa bila mama manake mimi si ningeenda ndani.
Hapana. Ile mimi mwenyewe nilikuwa ningeikaseli juu kwa juu.
Sasa uli cancel, mbona iliachwa mpaka mwisho wa siku nataka niletewe RB.
Naomba nisaidie kwa hawa kwanza, wapatikane hawa watu kwanza.
Lakini mwanzoni mimi manake uliniona mbaya.
Tutaweka sawa tukija nayo. Hayo tutaweka sawa kidogo. Huyu mama pressure yake isizidi bwana.
Tuanze na huyu mtu anaitwa Sefu. Nadhani tukianza na huyu itakuwa vizuri zaidi, maana yake tukipata ukweli kwake huyu, akija huyu dada Shakila atakosa nguvu, kwa sababu tayari tunaye hapa brother Boni tayari ametuambia kila kitu. Kwa hiyo maana yake Leila hana nguvu tena. Kwa hiyo mama, sasa hivi tumpate Sefu. Sefu Msana, dereva bodaboda, maeneo ya wapi?
Ndio. Madale.
Madale. Naomba namba yake. Meneja Selenge, naomba nipatie simu yangu tafadhali. Huyu kama ni dereva bodaboda Madale, rahisi tu. Dereva bodaboda rahisi tu. Naomba saidie simu yangu meneja Selenge. Bana, simu muda mwingi anakuwa naye meneja Selenge kwa sababu nyinyi pia mnapiga simu kupongeza, muda mwingine kushukuru, muda mwingine kutoa ushauri. Kwa hiyo siwezi kuwa naye simu hapa mbele ya kamera, inaweza kawa inapigwa sana na vitu kama, ndio maana nampaga meneja Selenge, msije kaona bwana jamaa anashindwa kukaa na simu yake mwenyewe. Naomba nitajie namba Sefu.
06.
Bana, nampigia Sefu bodaboda wa Madale afike hapa Sinza kwa Lemi, maabara ya mahusiano, ili tujue ni kweli au anasingiziwa. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.